Sawa, sasa tukiendelea hapo hapo kwa Simba Sports Club, kwa kutokana na kufanya kwao vizuri tumeona zile taarifa za CAF ranking kwamba Simba iko nafasi ya 6 katika viwango vya ubora barani Afrika. Tukianzia hapo kwanza.
Ya Simba ana deserve, Simba ana deserve. Na bahati nzuri hajawa disappoint CAF. Kwa nini? Kwenye makundi ya Confederation Cup timu zote ambazo zimeongoza zote ziliweka poti 1.
Poti ya kwanza.
Poti ya kwanza ile ambayo ndio inakuwa inamweka kiongozi wa nini wa kundi. Kwa kama Simba angefeli kuongoza kundi, angefeli. Yaani total tungejua kabisa Simba kafanya nini? Kafeli. Lakini kwenye zile timu nne ambazo ziliwekwa kwenye poti 1 na Simba naye yumo, ana deserve kuwa pale. Ana deserve Simba kufika nafasi ya 6 kwa maana ya ranking zile, akiwa amekusanya alama 39 na amezidiwa alama moja tu na Zamalek ujue. Kwa maana kwamba kama atafanikiwa kwenda fainali na akamzidi Zamalek au akachukua ubingwa akamzidi, ina maana kuna uwezekano Simba akaenda mpaka nafasi ya 4 mpaka ya 5, akaongeza alama zaidi, na msimu ujao akaja akashiriki mashindano ya klabu bingwa Afrika. Simba mpaka kufika, ina maana kama Simba atafika mpaka fainali ya CAF Champions na kuchukua ubingwa na kuchukua nini?
Ubingwa.
Ina maana Simba atapanda zaidi kwenda mpaka nafasi ya ngapi?
Ya 4 mpaka ya 3 huko.
Ya 5, yani ya 5 mpaka ya 4 hapa katikati ndio anacheza. Sibula vizuri. Kwa hiyo ina maana Simba ili afanikiwe kwenda mbali zaidi inabidi achukue ubingwa wa CAF Confederation Cup. Na ndio kitu ambacho tunachomdai mimi Simba nawadai ubingwa wa CAF Confederation Cup. Simba mimi nawadai kwa sababu standard ya nchi ni finali. Standard ya nchi ni ambayo Young Africans kaishafika, ndo aliiweka hiyo standard.
Finali
Kwa hiyo Simba, ili sisi tukupitishe na ukubwa wako wewe na uthibitishe ukubwa wako kushika namba 6 barani Afrika, unapaswa kutuletea kombe la nini? La CAF Confederation Cup. Yaani wana Simba pale iwe nandi uwanja wa ndege pale, JK Nyerere, iwe Lupaso pale kwa Mkapa, wana Simba wanapaswa kutoka wakiwa wanashangilia ubingwa wa CAF Confederation Cup, wanapita nao pale Jangwani wanajimwamua namna hii.
Kwa nini Jangwani?
Sasa ndo watani? Wanajimwamua namna hii. Namna hii wanapita pale. Watani mmeliona ili nyesi mlifika finali?
Wananing'iniza kwenye helicopter.
Unajua zenyewe si mlifika finali? Sasa sisi tumelichukua kabisa, yani tunapita pale namna hii. Wanapita pale. Pale Jangwani namna. Sasa sijui watapigana, maana Yanga na siku hizi wamekuwa mabondia. Wazee wa ngumi wanawapiga watu. Yaani mpira mnawapiga watu. Sasa mtengeneze timu Wanapita yeye Yanga.
Yanga.
Namna hiyo wanapita pale. Hapo ndio watakuwa wamemake statement ya kwamba wao wamedeserve kuwa pale namba 6 na ikibidi mpaka kuwa namba 5. Sijui umeelewa vizuri? Baada ya kuchukua ubingwa wa CAF Confederation Cup. Wasipochukua bado story inabaki kuwa vile vile, Simba bado ni timu ya kawaida. Sijui umeelewa vizuri? Yaani
kama wakicheza finali
standard watakuwa wamefikia standard, lakini bado watakuwa hawajavuka lengo. Standard si finali watakuwa wameifikia, lakini ili uvuke lengo na wewe uweke historia yako, kwa sababu hapo ukishachukua ubingwa ina maana unawapa kazi ambao wanafanya nini, wanaokuja huko na wenyewe, ili standard waifikie ni ya kuchukua nini, ubingwa, kwa sababu tayari standard ya kufika finali Yanga kashaiweka. Kwa hiyo mpaka hivi sasa Young Africans ni bora kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup kuliko Simba.
Hebu rudia tena hapo ili wapasikie vizuri.
Young Africans ni bora kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup kuliko Simba, kwa sababu Young Africans kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup alishafika mpaka hatua ya finali, alimanusura apitie lile kombe. Kwa hiyo kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup Young Africans ni bora kuliko Simba.
Lakini wanasema mwaka 93 Simba alishafika huko.
Sio CAF Confederation Cup. CAF Confederation Cup. CAF Confederation Cup bingwa wake wa kihistoria ni CS Sfaxien ambaye amepigwa nje ndani na Simba Sports Club. Sijui unanielewa vizuri?
Ndio bingwa wa kihistoria wa hilo kombe.
Kipindi
kile 93 ambao mashabiki wa Simba wameikalili ni kombe gani?
Kombe si Intertoto, sijui Intertoto ile Intertoto Cup, sijui CAF Intertoto Cup. Enzi hizo. Umeona? Enzi hizo CAF Intertoto Cup. Ikaja ikabadilishwa Kutoka kuwa CAF Intertoto sijui kombe la washindi, hapo tutaangalia, hata unaweza ukagoogle mwenyewe YouTube ukaangalia, ukagoogle sijui kwenye Google ukaangalia mwenyewe ukaangalia vizuri. Mpaka 2003 ikabadilishwa kuwa CAF Confederation Cup, yani kombe mashindano ya shirikisho ya mpira wa miguu barani Afrika, ambapo bingwa wa kihistoria ni CS Sfaxien ya Tunisia.
Huyu alopigwa nje ndani.
Mara tatu. Si umeelewa vizuri? Ndio mabingwa wa kihistoria mara tatu. Kwa hiyo kwenye nchi hii waliowahi kufika fainali ya CAF Confederation Cup ni Young Africans. Hakuna klabu nyingine ambayo imewahi kufika fainali ya CAF Confederation Cup tofauti na Young Africans. Ndio standard ya mashindano ya CAF Confederation Cup. Simba kufika hatua robo fainali is not big deal, wala sio story kubwa.
Kwa hiyo Simba pamoja na makubwa yote aliyofanya bado hamna kitu.
Makubwa gani ambayo Simba wamefanya?
Robo finali mara ya sita mfululizo.
Tunawapongeza na ndio wamebaki, yani ndio timu ya pekee inayobaki Tanzania na ndio klabu kubwa kwa sasa Tanzania. Uelewa utofauti, unajua kuna utofauti, unajua yani sijui nielezeje. Kuna utofauti ujue. Kwa sasa Simba ndio baba lao. Simba ndio baba lao Tanzania. Kwa sababu ndio timu pekee iliyobaki kwenye mashindano makubwa ya CAF na hususan ya CAF Confederation Cup. Lakini Simba wanashika nafasi ya sita kwenye ranking za CAF barani Afrika. Kwa hiyo hakuna timu iliyozidi Simba nje ya Tanzania. Yaani hakuna timu yoyote iliyofanya nini? Iliyowazidi Simba nje ya nini? Ya Tanzania. Kwa maana ya mashindano ya kimataifa. Lakini standard ya nchi ni fainali ya CAF Confederation Cup ambayo Young Africans walikuwa klabu ya mwisho kufanya nini? Kufika. Kwa hiyo Young Africans kwa maana ya standards za nchi ni bora kuliko nani?
Simba Sports Club.
Kwa sababu standard ya nchi ni fainali. Ili Simba aweze kuitwa bora na aweze kuvunja huu utawala wa Yanga kwa Tanzania, inabidi afike fainali ya nini? Ya CAF Confederation Cup.
Kwa hiyo Ina maana Simba hata akifika nusu finali labda akatolewa, bado hana cha kujisifu mbele ya Yanga.
ikibidi achukue. Cha kujisifu hakuna. Sisi kama nchi tunawapongeza Simba, hongereni sana, mmefika kwenye hatua robo finali na mmebaki peke yenu. Kiukweli mmepambana sana, lakini ukweli ni kwamba standard ya nchi ni fainali ya CAF Confederation Cup na Young Africans ndio klabu pekee iliyofika kwenye fainali ya CAF Confederation Cup. Ili kuivunja hiyo, inabidi Simba kwanza wafike, alafu kuweka historia yao inabidi walichukue kombe la CAF Confederation Cup.
Sema unavunja historia, unaweka historia.
Finish. Zaidi ya hapo tutawapongeza Simba tu kuwa wamefuzu kwenye hatua ya robo fainali. Umeona? Intertoto 93 ilikuwa ni Intertoto. Tena ngoja, si hapa watu sende mbali. Tutagoogle. Yaani hapa simple tu. Tena tunaiweka vizuri, tena tusende mbali kwa sababu ni online. Hii sio kwenye redio, tupo live hapa.
Kwa hiyo swala la Simba kwamba 93 alifika hatua ya fainali tuondoe kabisa, hiyo haipo.
Itabaki kuwa historia Simba aliwahi kufika kwenye fainali ya CAF Intertoto.
Sio Confederation Cup.
Ah, sio Confederation Cup.
Yanga peke yake ndo amefika huko.
Kabisa. Young Africans. Young Africans. Mabingwa wa kihistoria wa nchi hii ndio wamefika fainali ya CAF Confederation Cup. Inabaki kuwa historia ya kipekee, na utake usitake itabaki kuwa hivyo. Yaani wewe utake usitake, unune usinune, itabaki kuwa kwamba Young Africans ndio mabingwa wa kihistoria na wamefika huko walipo. Umeona? Na tukija kwenye historia
umepata?
Hii hapa. Ilikuwa inaitwa CAF African Cup Winners.
Usije ukawa unanidanganya.
CAF Cup. Sio CAF Intertoto. Bwana futa hiyo. CAF Cup. Hiyo ndio Simba walifika fainali. CAF Cup. Hawakufika kwenye fainali ya CAF Confederation Cup. Simba walifika fainali mwaka 1993 kwenye CAF Cup.
CAF Cup.
African Cup Winners. Na timu ya kwanza ilikuwa ni klabu ya Hearts OK kutoka Ghana. Ndio kuchukua ile kombe.
Kuchukua hilo kombe.
Bora. Kwa hiyo bwana, ndugu yangu, Simba walifika mwaka 1993.
Na tatu.
Hapa tena introducing to form new competition called the Confederation, which is since becomes the secondary African club competition.
72.
Hapa mwaka 1900 ile hapa CAF emerged the African Cup created mwaka 1975 CAF Cup.
75 ndio ilianza hilo kombe.
CAF Cup. Kwa hiyo Simba aliingia mwaka gani?
93 walifika fainali.
Introduced in to form new competition called the Confederation Cup, which has since become the secondary African competition after nakuja 2004. In first Ghanaian Hearts OK edition, beating another Ghanaian Asante Kotoko Club won Tunisian Club Etoile du Sahel in Moroccan Maghreb Fez.
Lakini ni sawa tu.
Msubiri. Oya, mbona kama zinanikataa hizi hesabu hapa?
Yaani ninachokiona hapo mimi hii kombe la CAF Confederation Cup na hili CAF Winners ni sawa.
Ah, ni sawa, lakini nataka utofauti wa jina.
Na tofauti yake, tofauti unajua ni nini? Ni ile kwa mfano elimu ya zamani wanafundishwa kwa vitendo, wamekuja kufundishwa kwa nani?
Eh?
Kutumia theory. Ndio sawa tu humo humo. Transformation imefanyika.
Hapana. Umeona tangu 2004. Tangu 2004. CAF Confederation Cup hii hapa mabingwa wake. CAF Confederation Cup mabingwa wake.
Kuanzia
2004
mpaka mwaka gani?
mpaka 2024. Eh? Hawa hapa Hati OK, Esfa,
Simba hayupo hapo.
amna Simba humu na 2023 USM Alger hawa wanamkanda Yanga. Walimkanda Yanga, wakamkanda Yanga hapa. Hawa hapa 2023 wanaume.
Kwa hiyo swala si tumefika huko, wafute wawaachie watu wa Jangwani.
2000 na CAF Cup. CAF Cup, hilo swala la kufika finali sio nini? Itabaki ni historia kwa sababu mashindano yalibadilika.
Kwa hiyo itakuwa ni mara yao ya kwanza kama safari wakifika fainali.
Kwa mtindo mpya wa mashindano. Kwa mtindo mpya wa mashindano.
Ndani.
Lazima watu waelewe hapa. CAF Cup ndio ilibadilika kuwa CAF Confederation Cup 2004 na mabingwa wake ndio hao nimewataja hapo. Na mabingwa wa kihistoria ni Sfaxien. Sasa kwenye mtindo huu mpya standard finali
Fainali hapo.
ni ndio destination, yani ndio standard. Finali ndio standard ya nchi ya Tanzania. Kwa mtindo huu mpya kuanzia 2004 mpaka kuja hapa 2020 ngapi? 2024. Kwa hiyo bwana Simba ili waweze kuweka hiyo historia ni lazima waende wakalichukua hili taji.
Walilete Tanzania.
Wakifika finali wamevunja tu ile rekodi ya nini? Young Africans. Kwa sababu Young Africans yeye mwenyewe pia hakuwahi kuivunja historia ya Simba kwenye CAF Cup. Kwa sababu timu pekee ambayo iliwahi kufika finali kwenye CAF Cup ilikuwa ni nini? Ni Simba Sports Club mwaka 1963, 92. Subira vizuri. Mwaka 1993, 92, 93 Simba walifika kwenye finali ya CAF Cup. Yanga wao wameweka historia ya kufika finali ya CAF Confederation Cup. Tena hapa tuiweke vizuri. Hii ndio uikate kaka. Tuiweke tena sawa, narudia tena. Simba waliweka historia ya kufika kwenye finali ya CAF Cup. CAF win CAF ndio walifika finali.
CAF Winners Cup. Fainali.
Hakuna 93 hiyo.
93 hiyo.
Hakuna klabu yoyote iliwahi kufanya nini? Kufanya hivyo.
Kufanya hivyo.
Young Africans wameweka historia ya kufika finali ya CAF Confederation Cup. Hakuna klabu yoyote iliwahi kufanya nini? Kufanya hivyo. Kwa hiyo standard ya sasa ya mashindano haya ni wapi? Finali. Ili uvunje historia ya hii michuano mipya ya CAF Confederation Cup ni lazima uvuke zile standards ambazo waliziweka nani? Young Africans. 2000 na ngapi? Na 20 na ngapi? 23.
Kwa hiyo tunaondoka sawa sasa, tunamalizana kwamba Yanga kwenye mashindano ya CAF Confederation Cup ni bora kuliko Simba.
Huo ndio uhalisia kwenye finali za CAF Confederation Cup. Young Africans ni bora kuliko Simba na ana historia nzuri kuliko Simba. Kwa hiyo Simba kufika robo finali sio story kubwa. Yaani Simba kufika robo finali sio story kubwa, ila tutawapongeza kwa sababu ni wawakilishi pekee wa nini? Wa nchi. Tutawapongeza Simba Sports Club. Hilo walilofanya ni kubwa.
Sawa bana, hebu tumalizie basi na haya mambo ya wasemaji. Nimeona bana msemaji wa Simba Ahmed Ally ameposti, tumefurahi sana Hamjaenda hatua ya robo finali. Hivi haiwi ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaleta chachu ya timu zingine kudumaa kwa sababu ushirikiano hakuna na haya ni mashindano ya kimataifa?
Lingekuwa tusi, ningesema sio sawa. Lakini ni utani. Ukiona wivu, tengeneza timu yako na wewe ufuzu uandike. Kuna watu waliposhinda goli 5-1 waliweka mabango nchi nzima, Na kuna bango lingine lilikutwa Zambia.
Kila kona. Simba kafungwa 5.
Au unasemaje kaka?
Nakumbuka.
Kwa hiyo sio mbaya Ahmed Ally, mwache atambe.
Waache waendelee kulaluana.
Kaka, Simba ndio timu pekee iliyopo kwenye mashindano ya CAF msimu huu kuliko timu yoyote. Wako robo finali ya CAF Confederation Cup. Why Ahmed Ally astambe? Ahmed Ally kapitia magumu ujue. Tangu amekuja Simba mambo ni magumu. Oi, yuko hoi.
Anaanza kuzipata sasa hivi.
Sasa hivi ndo anaanza kupata raha, unaona yuko kileleni. Kamaliza wa kwanza kwenye kundi.
Baada ya miaka mitatu.
Yuko robo finali. Kaka, mwacheni yale raha.
Mimi nimemaliza.
Unatazama Cawabe Media, sauti ya jamii.